Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kawaida, kabla ya kuanza darasa huwa tuna dua twaombeana, na leo naomba wale ambao kwamba twashirikiana katika kipindi kama hichi, nina ombi na mimi nataka muniombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nina watoto wangu ambao kwamba wameazimia safari ya kwenda kusoma elimu ya dini. Mwenyezi Mungu awafikie, Mwenyezi Mungu awafikishe katika malengo walioyakusudia. Mwenyezi Mungu awape elimu yenye manufaa, wanufaike wao na wanufaishe umma, elimu ambayo kwamba airidhia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wapate mazuri, wapate mema, wapate kila ambalo kwamba Mwenyezi Mungu alipenda katika huu ulimwengu, wajue halali ni ipi na wawajulishe wenzao. Wao kwanza waifuate na wawajulishe wenzao, wajue haramu ni ipi kwanza wao waiepuke na waepushe wenzao. Insha Allahu Taala, baada ya kesho wataondoka kwenda Tarim, Hadhramut, Al-Yaman, wenda kusoma Darul Mustafa Lidirasati Lislamia, sehemu ambayo kwamba nimesoma mimi, na mimi nikaona ni mahala ambako kwamba nimeona matunda yake, nimeona manufaa yake kwa wenzangu zaidi ya kunishinda mimi. Kwa hiyo nikapendelea na wao wende, na insha Allahu Taala nilitarajialo kwa Mwenyezi Mungu wawe bora kunishinda mimi. Kwa hiyo ninalotarajia kwenu nyinyi, na mimi muniombee dua, Mwenyezi Mungu awasahilishie safari yao, wende salama na warudi insha Allahu Taala, wawe ni wenye kunufaisha wenzao kama wao walivyonufaishwa na walimu zao insha Allahu Taala. Awape ilman nafia wa amalan mutaqabbala wa qalban khashia wa rizqan halalan wasi'a insha Allahu Taala. Na kila aliyoko kwenye masomo Mwenyezi Mungu amtimizie. Kadhalika tumuombeni Mwenyezi Mungu kama kawaida, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, ambao hawayaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawayaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka khatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awatakabalie mema yao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kadhalika ndugu zetu watisona, Mwenyezi Mungu awabarikie waliokuwa ni sababu ya kipindi kama hichi. Mwenyezi Mungu na wao awatengezee mambo yao, awapambie mambo yao kama walivyoyapamba mwenye mambo ya Mwenyezi Mungu. Na sisi wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, na wenye kusikiliza atupe ikhlasi na kutekeleza haya tuyazungumzao, na wenye kusikia Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata wale wayasikiao, na kila yule ambaye kwamba atasambaza, ataeneza ujumbe kama hunu, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa kwa nia yake. Amin, amin, amin. Tuko katika kuelezea sijidatu shukri, lakini sijidatu shukri kama hii tulisema kabla hatujaeleza hukumu ya sijidatu shukri, mwanzo tujue umuhimu wa kushukuru, kwa sababu huwezi kusujudu ikiwa wewe hujajua umuhimu wa kusujudu au kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tulieleza baadhi ya maana yanayofungamana na maradhi ambayo kwamba wengi tuko ndani yao, nao ni maradhi ya kuzoea neema, Kwamba mtu anapoizoea neema huwa ana maradhi ambayo kwamba haya maradhi kama haya yamenyamaza, hayadhihiri, na ni maradhi mabaya sana, lakini dawa yake ni fupi. Dawa yake ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kawaida tumezoea mtu kwamba maadamu ana kazi atapata mshahara, maadamu ana afya atatembea, maadamu ana macho ataona. Hizi ni neema tumezizoea, hatumshukuru Mwenyezi Mungu. Maadamu ametoka nyumbani atarudi, lakini ile neema ya kuwa Mungu amekurudisha wewe, umerudi salama na familia umeikuta salama. Je, wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema kama hiyo? Tukatoa mifano ambao kwamba mifano kama hini yatuonesha namna gani hatari ya kutoshukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika namna gani natija ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata nakumbuka kisa, bwana mmoja alikwenda kwa mwanachuoni, akawa yuamshtakia yeye dhufuhu lmadi, hali ya financial, sina kazi, sina pesa, sina hichi, mshahara hautoshi, mahitaji ni mingi. Yule mwanachuoni akamuuliza akamwambia, mimi nataka nikuulize suala, uko tayari wewe uwe kipofu na tukupe dola 20,000? Akasema la, siko tayari. Akamwambia, je, utafurahi wewe tukufanye huzungumzi tena, wewe uwe bubu huzungumzi? Waarabu wanamuita ajam, mtu asonena asoweza kuzungumza, wale baba baba. Uko tayari tukufanye bubu alafu tukupe dola 20,000? Akasema la, sitaki. Akamwambia, uko tayari tukufanye mwandazimu, tukupige sindano uwe mwandazimu, huna tena akili, na tutakupa dola 20,000? Akasema la, sitaki. Akamwambia, uko tayari tukupige sindano uwe huwezi kutembea, tukupige sindano uwe huwezi kushika mikono, haifanyi kazi, tutakupa dola 20,000? Akamwambia la, sitaki. Yule mwanachuoni akamwambia, huo ni haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamshitakia dhiki, na wewe una neema ambazo kwamba takriban neema nilokutajia vitu vitano tu hivi ni 100,000, dola 100,000 nimekutajia tu. Tukufanye kipofu dola 20,000, tukufanye bubu dola 20,000, 40 hizo. Kadhalika tukupoteze akili yako uwe mwandazimu dola 20,000, 60,000 hizo. Tukupokonye mikono iwe haifanyi kazi dola 20,000, 80. Tukupokonye miguu. Wewe una neema ambazo kwamba ni zaidi ya dola 100,000 na hutaki kumshukuru Mwenyezi Mungu, walalamika. Kwa hiyo saa ingine wakati ukikaa ukitazama kwa undani utaona wewe hufai kulalamika, bali wafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana mmoja alimuuliza mwanachuoni akamwambia, hebu nieleze na mimi ni nini maana kushukuru neema ya macho? Neema ya macho mpaka mimi niwe nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amenipa macho na naona. Wengi sisi tuna macho, lakini je, tumeweza kutekeleza shukra ya haya macho tulionayo? Wengi twaona. Je, tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya kuona? Huyu mwanachuoni akamwambia, in raaita bihima khairan a'lanta, ukitaka kushukuru neema ya macho ni wakati unapoona zuri la mwenzako litangaze. Wa in raaita bihima sharran satarta, ukiona baya la mwenzako lisitiri. Yoyote anayetangaza mabaya mwenzake hajashukuru neema ya macho. Yoyote anayeficha mazuri ya mwenzake hajashukuru neema ya macho. Neema ya macho ni unapoona zuri la mwenzako litangaze. Neema ya macho unapoona baya la mwenzako msitiri. Faqala fama shukuru ludhnaini, je, masikio nayo? Akamwambia, unaposikia zuri lake lihifadhi na ulieneze, na unaposikia baya limeze na ulinyamazie.
Akamuuliza, je, mikono? Akamwambia, usichukue kilokuwa chako na usikataze haki ya Mwenyezi Mungu kwa mikono yako. Ujue ulionacho chochote ni haki Mwenyezi Mungu amekupa wewe, usimkataze anayestahiki kupewa haki kama hiyo. Kwa hiyo twatakiwa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hatari usipomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile neema huondoka ikabadilika ikawa ni madhara kwetu sisi. Na tujue kwamba kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna faida nyingi. Kwanza, pale unapokumbuka ile neema kwa sura ya siku zote ukakumbuka, alhamdulillah, wangapi saizi wako hospitali, alhamdulillah, wangapi saizi wako jela, alhamdulillah, wangapi saizi wako barabarani watafuta riziki, mimi alhamdulillah niko nyumbani na la riziki, alhamdulillah, wangapi saizi hawajui walale wapi, mimi nalala chumbani, hata kama kuna mbu, hata kama kuna kunguni, lakini siudhiwi na baridi, siudhiwi na mvua, siudhiwi na mwizi, siudhiwi na jambazi. Kwa hiyo mwanzo ukikumbuka ile neema kwa kila siku, ya kupa wewe kujiona kwamba uko kwenye furaha na uko kwenye jambo zuri sana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wamma bi ni'mati rabbika fahaddith, yani ielezee nafsi yako, ielezee roho yako, uelezee moyo wako kwamba alhamdulillah wewe uko kwenye neema. Kadhalika kule kutaja neema huzidisha mapenzi kwako wewe kumpenda Mola wako. Wakati unapokumbuka kuna mwenzako wewe pangine wala chakula, wakiona chakula hichi hakina thamani, wenzako saizi wala biriani, wenzako saizi wala zurbiani, wengine wala mandi, wengine mimi mbona nala chakula kama hichi. Kumbuka kuna mwenzako hata hicho hakiwezi kula, na akiwa atataka kukila mwanzo mpaka ale dawa, mwanzo mpaka apigwe sindano, mwanzo wewe alhamdulillah. Pengine hiyo biriani hujaipata tu, lakini ukiipata una uwezo wa kuila uitakavyo uipendavyo. Kwa nini usimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo unapomshukuru Mwenyezi Mungu hukuzidishia mapenzi na hukuzidishia fungamano lako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kujua yeye ndo amekuneemesha. Wale hawana makosa, hawakumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lolote, mpaka wakawa ni wagonjwa, mpaka ikabidi huyu ana cholesterol, huyu ana sukari, huyu ni diabetic, ana sukari, huyu sijui ana pressure, huyu sijui ana nini. Wewe huna lolote, ni ndaa tu, ukipata hata nazi utatafuna. Alhamdulillah. Kwa hiyo unapomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo wako huhuika kwa mapenzi. Na ndio Al-Imam Al-Hasan Al-Basri atuambia, akthiru dhikra ni'am, kithirisheni kutaja zile neema, fa inna dhikraha, kule kutaja shukraha. Alhamdulillah, alhamdulillah, si haba mimi ni Muislamu, si haba mimi naswali, si haba mimi nafunga, si haba mimi nasoma Qur'ani, si haba mimi na watii wazee, si haba mimi tosikilizana na ndugu zangu, si haba mimi sina mtu niloteta naye, si haba mimi sijakosana na jirani. Ukizitaja zile neema ni moja katika kushukuru. Kadhalika moja katika kutaja zile neema hukusababisha wewe ila al-amali ala irdai llahi ta'ala, kufanya kutafuta na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa wewe wataka kumridhisha. Kadhalika kule kutaja neema humfanya yule mwanadamu awe na haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujikataza kadri ya uwezo wake kumkosea. Kwa nini mimi nimkosee? Ni wangapi wamefungua kampuni hawakufaulu? Ni wangapi wamesoma hawajapata kazi? Ni wangapi kwao kuna pesa lakini hawawezi kuzitumia, magonjwa haziwafai kwa hili au kwa lile. Na kuangatika, yani cheo chako au kima chako Kwa kutaka msamaha kwamba ya Rabbi, mimi sistahiki lolote lakini wewe umenipa afia. Mimi sistahiki lolote lakini umenipa akili. Mimi sistahiki lolote lakini umenipa kusikia. Mimi sistahiki lolote ya Rabbi, lakal hamdu shukra walakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqa wa nahnu abiduka riqa wa anta lam tazal lidhalika ahla. Mimi sistahiki lakini wewe wastahiki ya Rabbi. Ungenifanya mwendawazimu, ni haki yako, huulizwi kwa ulifanyalo. Lipi mimi nimefanya mpaka Mwenyezi Mungu anibakishe na akili? Lipi mimi nimelifanya mpaka Mwenyezi Mungu anibakishe na afia? Lipi mimi nimelifanya mpaka Mwenyezi Mungu anibakishe naona? Kwa hiyo kule kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakufanya wewe, itakupa dafi, yani kama energy na msukumo wa kujizuilia kadri ya uwezo wako kutomwendea kinyume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kufanya dhambi ukikumbuka, kwa nini mimi nimkosee? Amenikosea kwa lipi? Angalia hizi neema lo, wa asbagha alaikum ni'amahu dhahiratan wa batina. Mwenyezi Mungu akatupaka neema zake za nje na za ndani. Kadhalika kutaja zile neema ni moja katika milango muhimu ya kukuzuilia wewe na kibri, kutoona kwamba chochote ukifanyacho si kwa kustahiki, ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka kuneemesha. Kwa hiyo itakuondoshea wewe kibri, kukataa ukweli, kujigamba, kutodhulumu. Kwa sababu ukiona mimi si kwamba nimesomeshwa sana, si kuwa kwamba wazazi wangu ni matajiri sana, la, ni neema Mwenyezi Mungu ametaka kuniafikia katika hili. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kutusahilishia ni njia gani mzuri ya mwanadamu aweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haraka, akatwambiaje? Indhuru ila man huwa asfala minkum, siku zote usimwangalie alokushinda, muangalie ulomshinda. Usiangalie mwenzangu ana nini, angalia mwenzangu hana nini. Ukitaka kujijua wewe una neema, usiangalie mimi natembea kwa miguu, angalia mwenzako yotembea kwa magongo. Angalia mwenzako amekaa kitako hawezi hata kwa magongo. Angalia mwenzako yuko kitandani. Kila mmoja akimwangalia yule aliyoko chini. Wala tandhuru ila man huwa fawqakum, msimtazame alokushinda, tazama uliyemshinda. Mi nyumba gani hii nkao? Nyumba ikinyesha uvuja, kuna mwenzako yolala barabarani. Mi ni mshahara gani huu ni upatao? Mwenzako mpaka sasa atafuta kazi. Fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum, mukitukua mfano hunu, mukienda na mwendo kama hunu, kwa kuwa kila mmoja hamtazami ambaye kwamba amemshinda, yuamtazama wewe uliomshinda. Yani mimi simtazami ambaye ni tajiri kunishinda mimi, mimi namtazama ambaye ni maskini kunishinda mimi. Mimi simtazami ambaye kwamba ana pesa kunishinda mimi, mimi namtazama ambaye hana pesa kunishinda mimi. Mimi simtazami ambaye kwamba yuko na afya nzuri, mimi namtazama ambaye kwamba yeye ni mgonjwa zaidi. Mimi nina tumbo la niuma, yeye ana kensa haswa. Nasalullah salamata wal afia. Mwenyezi Mungu sisi atatuhifadhi na maradhi kama hayo, na wenye nao Mwenyezi Mungu awape dawa, awape ponyo na shifa insha Allahu taala. Kwa hiyo Mtume swalla sallam atupa njia nzuri, undhuru ila man huwa asfala minkum, mtazame yule ambaye kwamba maisha yake ni chini kushinda yako. Kweli we nyumbani kwako huna TV, lakini kuna mwingine hana hata nyumba. Kweli we nyumbani kwako hakuna wifi, lakini kuna mwingine hana hata hiyo TV. Kweli wewe ukila mtana hupati chakula cha usiku, kuna mwingine cha mchana pia hakipati. Kwa hiyo unapoangalia namna hiyo, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahu ajdaru, ni hakika alla tazdaru ni'matallahi alaikum, hamutoidharau neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani umuhimu wa kushukuru na natija ya kushukuru.
Ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Nataka muwe makini, muwe na mimi katika kufasiri, kuielezea hii aya, na nitaipigia mifano ndio itaweza kufahamika. Hii aya ndiyo asli kubwa sana katika moja katika misingi ya dini, ni msingi mkubwa katika misingi ya dini. Maana yake Mwenyezi Mungu atuambia idha shakartum wa amantum, mukishukuru na mkamwamini Mwenyezi Mungu, au idha shakartum baada an amantum, mukimshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kuwa mmemwamini, au idha amantum wa shakartum, mukaamini na mkamshukuru. Ma yafalu Allahu biadhabikum, Mungu hawawezi kuadhibu. Mungu hatoadhibu ikiwa mna sifa mbili, sifa ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kumshukuru kwa hiyo imani, basi Mungu hawezi kuadhibu. Maana yake annakum haqqaqtumul hadafa alladhi min ajlihi khuliqtum, lengo na madhumuni ambayo kwamba kwa malengo hayo sisi tumeumbiwa ni ili tumwamini Mwenyezi Mungu na tumshukuru. Kwa maana panufu itastop adhabu, itastop kurekebishwa, itastop kupewa punishment na sampuli tofauti tofauti za matatizo, madhara, majanga, mabaya, hamu, huzuni, sikitiko, kwa mujarradi wa sisi tukiwa tutamwamini Mwenyezi Mungu na kumshukuru. Ina maana kumwamini Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu ni sababu ya kuepushwa na majanga, ni sababu ya kuepushwa na matatizo, ni sababu ya kuepushwa na hamu, ni sababu ya kuepushwa na ghamu, ni sababu ya kuepushwa na balaa, ni sababu ya kuepushwa na matatizo. Wala sitokuwa nimesema jambo kubwa sana nitakapokuelezea kwamba ila yetu sisi kupatikana hapa duniani an nataarafa ila Allah, ni kujijulisha kwa Mwenyezi Mungu, wa an tashkurahu, umshukuru. Mwanzo vipi utamjua Mwenyezi Mungu? Ili upate kumshukuru. Huwezi kushukuru usiyemjua. Pengine mtu aweza kuuliza, kwa nini haiwi malengo ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tukasubiri hukumu yake? Kwa nini Mwenyezi Mungu atague imani na kushukuru, anene ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum? Tukisha kumjua Mwenyezi Mungu basi tumemjua, tumejijulisha kwa Mwenyezi Mungu, twasubiri hukumu yake. Nikupe mfano. Umeletewa simu, laptop, tab, saa, kitu chochote ambacho kwamba umeeletewa na wewe, kile kitu ulikuwa wakihitaji sana, wahitaji sana upate simu kama hiyo, au wahitaji sana upate laptop kama hiyo, wahitaji sana kompyuta kama hiyo, wahitaji sana tab kama hiyo, ukaletewa. Na hii laptop au hii tab au hii simu itaweza kukupa service nyingi sana ambazo wazihitajia, na mtu amekuletea bila ya thaman, yani free of charge. Kama amekuletea as a gifted, ni tunu tu amekupa. Hebu niambie kweli, mtu amekupa, hujamuomba, hujamuelezea kwamba mimi nahitaji, hujamuelezea mimi nataka, mimi natamani nipate iPhone 14, mimi natamani nipate S23 Ultra, mimi natamani sijui nipate, hujamuelezea chochote, lakini kila utamanicho mtu akakuletea free of charge, na wewe wajua umuhimu ambacho wakihitajia kitu kama kile. Billahi alaika, hebu niambia, vipi itakuja reaction yako? Utareact vipi kwa yule mtu alokutangulizia hadia kama hiyo? Radul fi'li itakayokupatikana, reaction itakayokupatikana kwamba wewe kila ukiangalia, ukiitizama ile simu, ukiifungua, watakujua imetengezwa na nani, ina specification gani, ina qualification gani, nani alioitengeza, vitu vyake Uviangalie in details, ufanyaji kazi wake, wafanya kazi kiasi gani, namna gani iko complicated kiasi gani. Kila ukiangalia in deep katika kile kifaa ulioletewa, wazidi kuipenda ile kile kitu. Kumbe hii iPhone ina nini? Kumbe hii Samsung unaweza kufanya nini bwana? Kumbe hii unaweza hata usiguse simu useme mpigie mke wangu ikajipiga, mpigie mamangu ikajipiga. Yenyewe simu hata wewe kugusa button yoyote. Very nice, fantastic, beautiful. Yani utaisifu na kufurahi, au utazidi kuwa na imani na kile kitu unapojua faida yake. Na juu ya yote hayo, fikiria wewe umepewa bure, hukuomba, hukutaradhilia, yani kitu kimekuja unbelievable, out of mind, out of sight, yani hakiko hata kwenye fikra yako, umeletewa tu zawadi. Mfano kama huno unatupeleka, hebu keti utazame mbingu, tazama ardhi. Mwenyezi Mungu amezijalia kilioko ardhini, amekufanyia ni taskhiri kwako wewe, waweza kufanya utakalo. Mwenyezi Mungu amekupa mato, hukuomba wewe. Amekupa akili, hukuiomba wewe. Bure bure. Amekupa afia, amekupa kusikia, amekupa kufikiri. Mwenyezi Mungu akataka katika hizi mbingu na ardhi kutuwekea mbingu na ardhi ili tuweze kumjua yeye ni vipi, ni nani. Mungu hakuumba mbingu kwamba kwa sababu litembee jua au itembee mwezi haa. Lengo ni mimi na wewe tufikirie katika utukufu wake, iweze kutuweza kutufikisha kumjua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujue huyu Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuumba mbingu na ardhi. Anahitaji nini kwetu sisi, mtu ambaye anamiliki mbingu na ardhi? Kwa nini anipe akili mimi? Kwa nini anipe afia mimi bila kumuomba? Kwa nini anijalie mimi nizaliwe ni Muislamu bila kumuomba? Kwa nini anijalie naweza kutafuta riziki? Kwa nini anijalie naweza kutoa pumzi bila pipe? Kwa nini anijalie? Kwa nini anijalie? Kwa nini anijalie? Kwa nini anijalie? Kila kimoja ukikifikiria utakuta kwamba umefika katika yale malengo kwa kupitia hizi mbingu na ardhi, kwa sababu lianna alkauna musakharu taskhira ta'rifin, huu ulimwengu umesakhirishwa ili ukujulishe wewe Mungu ni nani. Wa ta'rif, na kukijua kitu siku zote kaida, at-ta'rifu bishai yaktadhi al-imanu bihi, kukijua kitu yataka ukiamini. Mimi nimejua hii ni simu, nataka niamini kwamba kazi yake ni kupiga, wa ila ikiwa haipigi haina faida kuitwa simu. Wa taskhiri takrimin kadhalika, Mwenyezi Mungu ameusakhirisha ulimwengu kwa ajili ya kukutukuza wewe mwanadamu. Walakad karramna bani adama, Mungu amekutukuza akakusakhirisha hivi vitu vikutumikie wewe. Wasakharna ma fil ardi jami'an minhu wasakhara lakum al-laila wan-nahara wasakhara lakum ash-shamsa wal-qamara. Muona Mwenyezi Mungu ametusakhirishia jua, mwezi, mbingu, ardhi, kila kitu kwa ajili yetu sisi tuweze kukitumia, lakini malengo ziweze kutufikisha hivi vitu katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapomjua kwamba alozisakhirisha hizi, kuzilainisha, kuzifanya dhalula, zaweza kutusikiliza tukafanya tutakavyo. Twaweza leo, weangalia leo, subhanallah, mtu aweza kuingia ndani ya ndege atoke hapa mpaka Amerika, ndege masaa mangapi? Hata hababaiki akasema heu pilot akaenda kututia kwenye Atlantic Ocean, tutakuwaje sasa? Ni mwenyewe tena yuwalala, mwambie bwana, mimi nalala bwana, jana sikulala vizuri, nimepanga sawa mwenyewe nitalala ndegeni vizuri. Wewe waweza kulala ndegeni, huwezi kulala duniani. Ndege yapelekwa na mzungu, dunia yapelekwa na Mungu. Wamwamini mzungu hata kushindwa kumwamini Mungu? Kwa nini?
Usiweze kuelewa. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambia awalam yarau ila at-tairi, kwa nini hatumtazami huyu ndege? Fawqahum safatin wa yaqbidna, mwangalie mara yuwakundua mbawa, mara yuwakunda. Ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna anayemzuilia yeye ila ni Mwenyezi Mungu. Ile ndege si pilot, si uhodari wake. Haswa ndege za sasa zina autopilot, ule pilot aweza akataka lala ikajipeleka yenyewe, lakini je, yajipeleka yenyewe? Yajipeleka kwa Mwenyezi Mungu? Ma yumsikuhunna illa arrahman innahu bikulli shay'in, semaje ile aya? Afalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa arrahman innahu alimun bidhati sudur, ajua yaliyoko kwenye moyo. Nani anayemshukuru? Nani anaelewa hunu ni kutenda kazi wa Mwenyezi Mungu? Nani anajua hii ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu? Ndege fulani, shirika hili zuri, mapilot wake wazuri. Hakuna. Upelekeshaji wa Mwenyezi Mungu ndio mzuri. Kwa hiyo hizi zote zimewekwa ili ikiwa hii ndege sisi tukubali kwamba hairuki, haitui ila kwa pilot. Je, huu ni ulimwengu? Huamka na ukakutiwa na jua bila Mungu? Subhanallah. Kwa nini tusiweze kumjua Mwenyezi Mungu kwa kupitia vitu kama hivi? Kwa hiyo mwanadamu akiwa ataweza kusoma kupitia mbingu na ardhi na ziliomo mbinguni na ardhini, akaweza kumjua Mwenyezi Mungu, wakati ono huwa hana kupewa mitihani. Wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa ingine humpa mtihani mja ili apate kurudi kwa Mola wake, na ndipo akatuambia katika Qur'ani, wala nudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbari la'allahum yarji'un, tutawaondesha wao adhabu ndogo, sio adhabu kubwa. Henda wakati ya akili wengine mtu upata janga ndo akarudi kwa Mola wake. Subhanallah, nilikuwa nimepotea mimi, nilikuwa mbali na Mwenyezi Mungu, nilikuwa mbali na Mola wangu, nilikuwa angalia maasi ya mangapi nikiyafanya mimi. Mungu akiniruzuku na mimi na muasi, Mungu akinifungulia riziki na mimi na muasi, Mungu akinikundulia, Mungu akinipa afya na mimi na muasi. Nilikuwa najigamba na maasi na Mungu hakuniadhibu. Awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli shay'in basir. Innahu bikulli shay'in basir. Kila jambo analijua, analiona in details. Tulikuwa tumekosea kidogo katika ile aya. Asante kunirakibisha. Sasa angalia Mwenyezi Mungu atuambia kwamba kuna watu sisi twawa twist kidogo, twawapa mtihani kidogo ili la'allahum yarji'un, warudi katika malengo, warudi katika lile lengo ambalo kwamba ndio wameumbiwa, warudi katika ule muhimu ambao kwamba wao ndio waliokuwa watakiwa waufanye, ile kazi ambayo kwamba yatakiwa wewe uifanye katika dunia, warudi katika ile siri ya wewe kupatikana. Nao ni ipi? Urudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, urudi hali ya kuwa wewe umemjua, hali ya kuwa wewe wamshukuru. Kwa sababu gani? Umeiona ile neema Mwenyezi Mungu. Waswahili hukwambia ukitaka kujua neema ya afya muulize mgonjwa, ndio atakwambia. Ni wangapi sasa hivi wamebaki, zamani zangu nilikuwa hula ntakacho, zamani zangu nkienda ntakapo, zamani zangu nkitizama ntakapo. Sasa amekuwa hawezi ila chakula fulani tu, mslesi bufulo au nzidumra basi, tena kikikaa ni bora zaidi. Amebakia kumbukumbu. Zamani mimi nilikuwa nikitembea hapa nikitoka Kibokoni mpaka Kisauni kwa miguu, sasa kwenda msikitini imekuwa siwezi. Je, wamshukuru Mwenyezi Mungu? Ulimshukuru wakati ulipokuwa na neema kama hiyo? Kwa hiyo yale matatizo sengine Mwenyezi Mungu ataka kukwambia rudi kwa Mola wako, rudi umshukuru Mola wako. Hayo matatizo alokupa ujiangalie, una kasoro gani Mungu huyu akupa kama attention please, hebu tanabahi, hebu jiangalie, kuna kosa gani wewe walifanya, kuna jongo gani, lengo wataka urudi kwa Mola wako kwa kumtii, kwa kumshukuru, kwa kumwabudu. Kipi kilokufanya hapo? Umeiona neema. Uliporudi kwa Mwenyezi Mungu, faqad haqqaqta alhadafa min wujudika, ushatekeleza Malengo kwa ajili ya kuumbwa kwako. Bilmunasaba, huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu kabla hujamjua. Na ndio hii aya Mwenyezi Mungu akatuambiaje, wa kana Allahu shakiran alima. Mwenyezi Mungu wewe siku zote ajua na anayemshukuru na yeye akakushukuru. Nikupe mfano, we ni mgonjwa, amekuja mtu akakutembelea nyumbani, amekuja akaja na mfuko, ndani kuna kila aina sampuli na kila aina ya fruits, ma apple, mazabibu, ndizi, maembe, kila aina fruit amekuja nazo, lakini ameziweka pale sitting room, akaingia chumbani, au ameziweka sebuleni, akaingia chumbani kukusalimia. Vipi hali, mzima? Inshallah huna neno, nimefurahi kuja kukuona, si haba bwana, nilisikia ni mgonjwa, lakini alhamdulillah nafurahi kukuona hali yako ni nzuri. Haya bwana, inshallah Mungu atakupa afia na afwa, kwa sababu ziara ya mgonjwa haitakiwi iwe ndefu. Inshallah tuombee dua. Ikiwa ukienda kwa mgonjwa mwambie kuombee dua, dua ya mgonjwa ni makubuli. Tuombee dua na we muombee na yeye. Haya, mimi nenda. Je, wewe utamwambia asanta? Huwezi. Kwa nini humwambia asanta? Kwa sababu hujui kama amekuletea zawadi. Hakukwambia bwana nimekuletea na fruti. Yeye amekuja tu, vipi hali? Fruti amewapa jamaa pale. Bwana, hizi mtamtumilia sahiba yangu, hizi mtamkatia katia sahiba yangu. Lakini mgonjwa mwenyewe hajui. Sasa wakati yule alokuja kukutembelea yuwakuaga, karibu sana mtoto wako aje, bah, na amekuletea na fruti hiyo nyingi mashallah. Ah bwana, asante bwana, mmesikia bwana, mmepata amana, shukran, Mungu akubariki. Kwa nini sasa wamshukuru mwanzo hukumshukuru? Kwa sababu mwanzo ulikuwa humjui. Kule kujua ndo kumekupa kumshukuru. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia wa kana Allahu shakiran alima liannahu ya'lamu, yeye ajua ndo akashukuru. Kwa hiyo na sisi mara nyingi mja ukamuona tatizo la mja kuwa hashukuru, hajamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu min lawazimi shukri, ni kitu cha lazimiana, huwezi kushukuru bila kujua. Huwezi kumpigia mtu simu, bwana asanta, nimepata M-Pesa, kama hujui umeipata. Nimepata ile amana, kama hujui umeipata. Sasa mwanzo lazima ujue kwamba fulani amenitumia M-Pesa, fulani amenitumia kiembe kipwera, fulani amenitumia hichi na hichi, ndo bwana asanta bwana, nimepata. Mungu atakubarikia, Mungu akubarikie kwa ulobakisha na akutakabalie kwa ulichotoa. Na hii ni dua nzuri, mtu akikupa kitu mwambie Mungu akubarikie kwa ulichobakisha na akutakabalie kwa ulichotoa. Sio asanta tu, muombee na dua. Sasa ni wakati gani utamshukuru? Ni wakati gani utamuombea? Wakati ukiwa umejua. Sasa sisi maana hatumshukuru Mwenyezi Mungu, hatujamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lan tashkura kabla an tumin, huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu kabla hujamwamini kwamba yeye ndo alokupa afya, yeye ndo alokupa akili, yeye ndo alokupa uwezo, yeye ndo alokupa dini, yeye ndo alokupa kuona, yeye ndo alokupa wazazi, yeye ndo alokupa watoto, yeye ndo alokupa pesa, yeye ndo alokupa kazi, yeye ndo alokupa utajiri, yeye ndo amekupa yani kila kitu ukijua ni yeye ndio utasema alhamdulillah. Kwa hiyo na katika lawazim iman, yani kushukuru haiwezekani bila kujua, na ukiwa na imani ni lazima utashukuru. Kwa hiyo unapoamini na ukashukuru, ushafika katika malengo ambayo kwamba kwa ajili hayo mimi na wewe ndio tumeumbiwa. Ndugu zangu, maudhui ya kushukuru si maudhui kando, ni maudhui lazima tuyajue na tuyachambue in out, kwa sababu ni maudhui muhimu sana, na ndio kaona katika jambo alokataa Ibilisi, hakusema hawatoswali waja wako, lakini alimwambia wala tajidu aktharuhum shakirin, hutowapata waja wako wengi wakikushukuru. Yani Ibilisi apigania sana mimi na wewe, hapiganii mimi na wewe tusiswali, wewe swali, lakini je, wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa waswali? We toa, je wamshukuru? Kwa maana je waona Kule kutoa ni neema amekuneemesha Mwenyezi Mungu? Je, waona kule kuswali ni neema Mwenyezi Mungu amekuneemesha? Ni wangapi ni graduate? Ni wangapi wana akili zaidi? Ni wangapi wamesoma zaidi lakini hawamwabudu Mwenyezi Mungu, hawaswali itakiwavo, hawafungi itakiwavo? Kwa nini iwe mimi na wewe? Sasa vita vya Ibilisi baina yake yetu sisi na yeye ni kuwa sisi, we fanya ibada, lakini ukimshinda katika kufanya ibada atakupigania usimshukuru Mwenyezi Mungu. We toa, we saidia, lakini utashukuru. Alhamdulillah, Mungu amenijalia nikatoa nikasaidia mahala panapostahiki. Ni wangapi leo watoa pesa mahala hapastahiki? Ni wangapi leo wasaidia sehemu ambayo haistahiki? Ni wangapi leo wajitolea kwa mambo yasiyostahiki? Wewe alhamdulillah ukajitolea afya yako, ukajitolea uwezo wako kuwasaidia maskini, kuwasaidia maimamu, kuwasaidia waadhini, kuwasaidia wasomi wa dini. Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna watu wasaidia vyama vya kisiasa, wasaidia vyama vya kudhulumu, bali kuna watu kila wakiinuka wana pesa fulani wampekee mkubwa fulani wa serikali, mkubwa wa polisi, sijui mkubwa wa nani, sijui mkubwa wa nani. Kama kwetu hakuna, lakini kuna sehemu yako hayo, mkubwa wa mahakama. Yani lazima akiinuka hupiga mafungu, utafikiri hata kutoa zaka, kumbe yote ndio mahala suda bure, hayana, hakuna thawabu hata moya. Nini? Mwenyezi Mungu hajamwafikia afanye mazuri kwa sababu hajamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini angemshukuru kujua kwamba hii anipao ni Mwenyezi Mungu, na mimi shukurani yangu natanguliza hili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, naangalia ni wapi wanaostahiki, ni wape lillah wa fillah wa ala Allah wa billah. Sina malengo yoyote ila ni malengo yangu nipate radhi za Mwenyezi Mungu. Ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum. Ndugu zangu, hii aya hii ni mantuki. Mantuki kwamba Mwenyezi Mungu hatowaadhibu mkiwa mtamwamini na mtamshukuru. Kwa maana anayemshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kumwamini haadhibiwi. Mafhum ya hii aya, yani mafhum al-mukhalaf, musipomwamini, tusipomwamini Mwenyezi Mungu na tusipomshukuru Mwenyezi Mungu tutaadhibiwa. Na ndio haya majanga, mara ukasikia kuna corona, mara ukasikia sijui kuna korola, mara ukasikia sijui kuna typhoid, mara ukasikia kuna dengu, mara ukasikia kuna mbazi, mara ukasikia kuna kunde. Yani huzuka tumaina mpaka mengine hupewa maradhi yakapewa majina ya chakula. Dengu si ni chakula? Kwa kukosa ile maina, maradhi yamekuwa mengi sana. In amantum walam tashkuru udhib. Tukimwamini Mwenyezi Mungu tusipomshukuru tutaadhibiwa. Tukimshukuru tusipomwamini tutaadhibiwa. Shati tuwe na ngoma mbili kwa mpigo, kumwamini na tumshukuru. Lakini suala, yawezekana mtu amwamini Mwenyezi Mungu na asimshukuru? Mustahil, mustahil. Huyo hafai kuitwa mtu, huyo hafai kuitwa binadamu. Amma in shakartum walam tu'minu, hawezi kukushukuru asokuamini, hawezi. Yani haiwezekani mtu, narudia tena kama pengine nyuma mmesoma makosa. Je, yawezekana mtu kukushukuru na hakuamini? Haiwezekani. Anayeshukuru maana yake ameamini. Pale mtu anapokuambia ahsanta, amekubali kwamba ni wewe umemletea. Sasa tunapomshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba tumemwamini. Haiwezekani tumshukuru yeye na hatumwamini yeye. Ama tukiwa tuna imani tu na yeye lakini hatumshukuru, lazima adhabu itatupata. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuielezea shukru asema, al-imanu nisfu shukrin wa nisfu sabri. Imani imegawanyika sehemu mbili. Nusu ya imani ni kushukuru na nusu ya imani ni kusubiri. Yani kushukuru kwa neema, kusubiri kwa mitihani. Hiyo ndio imani ilipogawanyika. Vipi tutashukuru kwa neema? Vipi tutasubiri kwa mitihani? Ndio dini iko sehemu mbili. Dini ni sehemu mbili tu. Kuna neema yatakiwa ishukuru, Kuna mitihani yatakiwa tufanye nini? Tusubiri. Yani kwa maana mapana, mwanadamu yote uko baina vitu viwili. Mwanadamu anaoishi lazima aishi katika hali mbili, baina neematin dhahira, neema iliyokuwa waziwazi, na neema kama hizi labudda min shukriha, lazima tuzishukuru. Wa baina neematin batina, na neema iliyojificha, nayo ni matatizo, yahitaji kusubiri. Matatizo ni neema, kwa sababu ukishukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukulipa. Ukibabaika umejikosesha mwenyewe thawabu. Fa anta, tujijue mimi na wewe tuko baina ya furaha na dhiki, yani tuko baina ya dhiki na furaha, tuko baina ya shida, yani tuko baina sara wa dharra, mitihani na opportunity, tuko baina ya kupata na kukosa, baina ya raha na dhiki, baina ya kufungukiwa ulimwengu mara wa kufungia, yani mara twapata hili mara twakosa hili, baina buhbuhatin wa dhiqin, fi buhbuhatin starehe, na baina ya majanga, baina ya uzima, baina ya ugonjwa, baina ya nguvu, baina ya udhaifu, baina ya utajiri, baina ya umaskini. Mwanadamu lazima apitie hali hizi, hakuna budi kuzikimbia. Ima utakuwa una furaha, ujue kuna na siku utapatikana hasira. Leo furaha, ujue. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu siku hakuzijalia zina jina moja. Jana Jumapili ulikuwa na furaha, jua leo si Jumapili tena, leo Jumatatu. Ingojea yatakayokujia. Lile litakalokujia jua lile la jana na hili la leo. Ima utajiri, ima umaskini, ima joto, ima baridi, ima faraja, ima dhiki, ima afia, ima ugonjwa. Lazima, hakuna mtu sina dhiki sina furaha, haiwezekani. Si mgonjwa si mzima, haiwezekani. Si tajiri si maskini, ima tajiri ima maskini, haiwezekani. Hakuna, Mungu hajaumba hali ya katikati, ni mawili tu. Na ndio kaona hata siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu asemaje? Fariqun fil jannati wa fariqun, kuna wa kuingia peponi, kuna wa kuingia motoni. Hakuna si wa peponi si wa motoni. Ima utakwenda huku, ima utakwenda huku. Kwa hiyo msingi wa ulimwengu umeumba kwa hali mbili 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 mbili. Moja katika hali mbili, utajiri na umaskini, uzima na ugonjwa, shida na raha, kupata na kukosa. Ndio basi, hakuna budi. Ulimwengu umeumbwa, msingi wa kuumbwa kwa ulimwengu umeumbwa kwa vitu viwili viwili, kimoja lazima kikufikie. Ukipata afia, vipi utamshukuru Mwenyezi Mungu? Ukipata ugonjwa, vipi utasubiri ulipwe? Ukipata utajiri, vipi utautumia utajiri ili umuoneshe Mwenyezi Mungu autumie itakiwavyo? Ukipata umaskini, vipi utasubiri na ule umaskini? Namna hiyo. Kwa hiyo mwanadamu yote kwa baina hali mbili, hali ya subra katika matatizo na hali ya kushukuru katika furaha. Na utaona Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameatilia nguvu maana haya alipotwambia, asema Suhaib, baina sisi tuko kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam tumekaa pamoja na maswahaba zake, akasema idhahika, kitamaka Mtume aonekana yuatabasamu yuacheka. Faqala la tasaluni mimma adhaka. Manake kawaida maswahaba walikimwona Mtume yuacheka, akamwambia adhaka Allahu sinnak, Mungu ayachekeshe meno yako, manake Mungu akuzidishie furaha. Sio wewe ucheka tu, mwambie Mungu akuzidishie furaha, Mungu azidi kupa kufurahisha. Kuna watu ukicheka wao miskini wana dhiki, leo kile ukimuona nkuteka tu. Na ndio katika faida ya kutabasamu, Mtabasamie mtu yoyote, faida yake ni tatu. Sikiza kwa makini. Faida ya kutabasamu, kusmile. Kila ukiona na mtu smile yoyote, asema ukismile kwa yule anayekupenda wazidisha mapenzi, kwamba unaona mimi anidharau bwana, atakiona na mimi lazima. Ukismile kwa asokujua wampa question mark, kama ananijua yule, maana akisalimia na mimi, anasalimia na mimi kwa bashasha. Ukismile kwa yule ambaye kwamba hakupendi wamtia dhiki, mimi yule namfanyia bwana, atakasiriki bwana, sijui hana roho ya kibinadamu bwana, sijui nimfanye nini, nimfanyie halo lazima hata hajali bwana, tafikiri ng'ombe. Sasa Mtume swalla sallam ilikuwa kathiru tabassum, kwingi kutabasamu. Sasa siku hiyo akaonekana yuwacheka, kisha yeye akawaambia maswahaba, la tasaluni mimma adhhak, kwa nini msiniulize kwa nini mnacheka tu, mimi peke yangu mara nacheka tu? Qalu ya Rasulullah wa mimma tadhhak, kwa nini wacheka? Akasema Mtume swalla sallam akasema, sikiliza ndugu yangu, sikiliza na Mtume ana maneno yanayoyanena, asema sikiliza lilomfanya Mtume mpaka acheke. Ujue mimi na wewe tukiwa na tabia kama hini, ujue tulimchekesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, huoni raha kwa uwe mimi na wewe ni moya katika sababu tuliokuwa tukimchekesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa wataka kuwa katika hao, jipambe na tabia hini. Lilomfanya acheke Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hili aliposema, ajibtu li amri almu'min, nimefurahishwa kwa jambo la mumin, au nimeshangaa kuona tabia ya mumin. Inna amrahu kullahu khair, mambo yake yote khairi, hakuna baya kwa mumin, hakuna shari kwa mumin. Kwa nini? Asema in asabahu ma yuhibbu, akipata analolipenda, hamidallaha, humshukuru Mwenyezi Mungu, akainua mikono alhamdulillah, fakana khairan lah, ikawa ni bora kwake. Wa in asabahu ma yakrah, akipata majanga, akipata mabaya, sabar, husubiri, fakana khairan lah, haiwi ni baya kwake. Mtu yuishi baina shukri wa sabri, mtu yuishi baina ya kushukuru na kusubiri, hana baya huyo. Walaisa kullu ahadin, hilo si kwa tabia ya mtu yoyote. Amruhu kulluhu lahu khair, kwamba kila jambo lake ni khair, illa almu'min, illa mu'min. Jiangalie ndugu yangu, vipi ukipatikana na matatizo, wasubiri, hushtaki, humshtaki Mungu kwa watu? Sijui mmepata nini, sijui mmeingiwa na nini, sijui na mitihani gani, kila nifanyalo haliwi. Waambiwa wamshtaki Mungu kwa waja. Rudi kwake, ya Rab, mimi mja wako, najua hungenionda ile wapenda nirudi kwako, na sikwambii uniondolee, lakini nakuomba unisikitikie na mimi mja wako ya Rab. Ya Rab, ni wewe tu wa kushtakiwa, ma lana ghairuka, sina isipokuwa ni wewe. Na ndio Mtume swalla salam katika dua yake alikuwa akiombaje? Allahumma, asemaje ile dua ya Taif, ashku ilayka dhafa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas anta rabbi wa anta rabbul mustadhafin ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni au ila aduwin malaktahu amri in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Nikiwa si hasira hii, matatizo si shida kwangu mimi, mitihani si shida kwangu mimi, lakini ghaira anna afiyataka hiya awsa'u li, mimi nataka msamaha wako wewe tu, kitu ambacho kwamba nataka uniafu, unipe na afya, basi wewe tu Mwenyezi Mungu, basi khalas. Ama kupata mitihani, kupata matatizo, kupata majanga, kupata misiba, hiyo haini, I don't mind, sijali mimi, lakini mimi nataka nipate afya yako, nataka mpate msamaha wako. Kwa hiyo Mtume swalla sallam asema tabia hii huwezi kuipata kwa yote ila ni muumini. Ndugu zangu, ikiwa wataka kuwa muumini wa kweli, kuwa baina hali mbili, baina ya kumshukuru, baina ya kusubiri. Bal kuna watu hupanda daraja, kuna watu hupanda daraja wakipata mtihani, wakipata neema, atharu, hutanguliza wenzao. Yani wakipata zare huwatanguliza wenzao.
Na wakipata mtihani shakaru, hushukuru, alhamdulillah, Mungu alionipa mtihani, alhamdulillah, nashukuru kwa Mungu amenikumbuka. Kuna maswahaba walikuwa wakiogopa akiwa wamekaa hivi wiki nzima hata kichwa hakijamuuma. Yani mimi ni bora. Idha habba Allahu qauman ibtalahum, Mungu akimpenda mja humpa mitihani, humpa fanyia test. Basi mimi sina test yoyote nipatayo, sina dhiki ya maisha, sina dhiki ya afia, sina dhiki, mbona mimi yani mimi ni bora kushinda mitume? Lakini pale leo hakupata chakula, leo hakuweza kula kitakacho, leo hakuweza namna hiyo, aone kwamba kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mimi anipenda. Lakini ile kila utakacho wewe akipata, ni hatari. Sasa kuna waja ni kinyume, wakipata mitihani hawasubiri, hushukuru alhamdulillah, na wakatoa sadaka kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewakumbuka. Na wakipata neema atharu, hutanguliza wenzao ile neema, yani kila mmoja ile neema akashare na yeye. Lakini kuna watu wakipata zare kwanza hatakijue, pite lete usiku majirani wasijue. Ala haula wala quwwata illa billah. Wapelekee mwanzo majirani wajue kwamba hii neema na wao washirikiane na mimi. Ya salam. Angalia, angalia tofauti ya watu wawili. Huyu akipata neema istatar, huisitiri, hataki mtu ajue. Huyu akipata neema istabshar, na wengine nao wakatononoka na neema kama ile. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika watu wenye kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Taala, darasa la kushukuru liko refu, lakini insha Allah tuombeni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atupe uzima na uhai tuweze kuendeleza insha Allah. Hatujajua wiki ijayo tutakuwa bado tuko hapa au tumesafiri, lakini insha Allah Taala tutawaeleza kitu cha kwanza wakati tukiwa tumesafiri itakuwaje wiki ijayo, hichi kipindi kitaendelea au ni vipi? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.